Habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu si jambo. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo mahali popote pale mlipo. Karibuni sana. Leo, mada ya leo ninazungumzia dawa. Kwa sababu Jumatatu, kama mtakumbuka kwenye ile shoti niliwaambia kwamba nakwenda kuchukua njugu. Ingawa pale nilikosea kuandika nikaandika nakwenda kuchukua ndugu wa VVU. Lakini bado ni ndugu tu, VVU na mwili wangu ni mtu na mwenzake, ni mtu na ndugu. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kuchukua njugu au karanga Jumatatu. Mtanisamehe sikuweza kutengeneza video tena haraka haraka ya kuwaonyesha. Sasa nimerudi na njugu zangu nikaziweka hapo, tayari nimeisha zipaki, na humu hii huwa ni briefcase yangu ninayotunzia hizi njugu. Yaani nahakikisha kabisa kwamba ninazihifadhi mahali pazuri sana. Yaani zisiharibike, zisipigwe na joto, zisipatwe unyevunyevu, ziwe mahali pazuri, mahali pakavu penye joto zuri kama zinavyotakiwa kuhifadhiwa. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao nimejiwekea mimi, unaona kwamba dawa zangu zinakuwa hapa na inakuwa pia ni rahisi mimi kuzipata napozihitaji. Kwa hiyo hapa nina dawa za miezi 6. Lakini kliniki ya Jumatatu sio kwamba ilikuwa inahusu dawa tu, hapana. Kliniki ya Jumatatu ilikuwa ni muhimu sana kwangu kwa sababu hii ni kliniki ambayo wanakwenda kuangalia cholesterol, ni kliniki ambayo wanaangalia pia figo, wanaangalia pia ini na wanaangalia kisukari. Kikubwa zaidi pia katika kliniki hii, kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, wanaangalia viral load. Yaani vile virusi, je, vinaonekana kwenye chembe chembe zangu za damu? Yaani hicho ndo kitu cha muhimu sana wanachokiangalia. Haya mengine yote yanakuja kutokana na utumiaji wa dawa. Kwa hiyo kama vikionekana, lazima wajue kwamba basi huenda nimeacha kunywa dawa au dawa zimeacha kufanya kazi vizuri mwilini kama inavyotakiwa. Kwa hiyo siwezi kukosa hicho kipimo cha viral load. Na kipimo hiki huwa nafanyiwa mara mbili kwa mwaka. Na daktari wangu naonana naye mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo nimeonana naye mwezi wa 6 juzi Jumatatu mpaka mwezi wa 12 tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, akinipa uzima, akinipa uhai kuifikia hiyo Disemba. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa sababu niliwaahidi kwamba nikirudi na mzigo wangu au siku nitakayokwenda kliniki nitakuja kuwaonyesha. Huu hapa ndiyo mzigo wangu wa dawa zangu, hizi hapa ziko nyingi tu, nyingi tu za miezi 6. Yani briefcase hii yani imejaa, imejaa kama mlivyoona kabisa hiyo briefcase, na mnasikia kabisa zinalia, naona. Ndio maana huwa naziita njugu, naona, au karanga, unaona. Maana hata nikiwa nimezibeba mgongoni kama unatembea unasikia kuchu kuchu. Kwa hiyo ni karanga au njugu. Lakini zinafungwa vizuri, yani kimfuko kile ukibeba ni kama take away. Zimewekwa mle vizuri, zinafungwa. Kamfuko kale yani unabeba tu unatembea tu kama nani take away kabisa yani. Mtu hata hawezi kujua ndani kuna nini. Kwanza haujawekwa hata pharmacy wala nini. Kwa hiyo hata mtu hajui kama humo ndani kuna dawa au kuna kitu gani. Unaona, ndo ustaarabu yani wanazingatia ile usiri au confidentiality. Yani sio lazima kila mtu ajue kwamba umebeba dawa. Hapana. Unaona, wewe mwenyewe tu upende kuwaonyesha watu kama ambavyo mimi nawaonyesha. Kwa sababu ninawaonyesha hivi kwa sababu nazungumzia historia ya maisha yangu na VVU kwa muda wote huo, yani zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo nia yangu sio kwamba nijitangaze watu wanijue, hapana. Nia yangu ni kuelimisha wengine, hasa wale ambao wamekata tamaa ya kunywa dawa, wale ambao wamekosa matumaini. Yaani ametoka hospitali amepewa majibu, kwa hiyo anajua kabisa kwamba sasa yeye siku zake ndo basi tena, siku zake za kuishi zimekwisha. Hapana. Anayejua siku zetu za kuishi na kuondoka ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo hata ukipewa majibu ukaambiwa kwamba we ni HIV positive, usikate tamaa. Mtumainie Mwenyezi Mungu, zidisha imani yako kwa Mwenyezi Mungu, piga magoti, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lolote lile ambalo limekukuta, alafu jiulize sasa nafanya nini? Uanze maisha upya, uyapange tena upya, uendelee na maisha kama kawaida. Timiza malengo yako yote ambayo umejiwekea. Unatamani kuoa, oa. Unatamani kuolewa, olewa. Unatamani kuwa na familia, kuwa na familia. Washirikishe ndugu zako ili uweze kupata msaada wa kwenda kliniki, kwa sababu wakati mwingine nyumbani unaweza kukuta umekosa nauli alafu ukapuuzia kwenda kliniki. Umeona hapa mimi kukuonyesha hii kliniki ni ili wewe uweze kujua kwamba kumbe kuhudhuria kliniki kuna umuhimu wake. Kuna mambo mengi ambayo wanakwenda kuyaangalia. Wakati mwingine kama wewe sio mdadisi wa kumuuliza daktari, basi unaweza usijue ni nini wanachokwenda kuangalia. Lakini wanapochukua damu yako kuipeleka maabara, wanaenda kuangalia vitu vingi sana. Kujua kwamba je, dawa unazozitumia zinafanya kazi vizuri mwilini? Na kama hazifanyi kazi, ni sababu gani imesababisha dawa zisifanye kazi? Pengine umeacha kunywa au unakunywa tu unarukaruka, unaona, yani unakunywa unaacha, unakunywa unaacha. Kwa hiyo wale wadudu wamekuwa sugu. Zingatia kwamba undetectable ni ziko tu untransmittable. Huwezi kumwambukiza mtu kama wewe uko undetectable. Tuwalinde wengine, tuwajali, tusiwaambukize virusi au VVU. Nilinde, mlinde mwenzio, tuwalinde wengine. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Zingatia kliniki, usipuuzie kliniki yako ya VVU. Usiache kunywa dawa, usikate tamaa, usikose matumaini. Kesho itakuwa ni nzuri zaidi kuliko leo. Asanteni sana.